Assalamu alaikum. How are you guys? Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajidaradaraje? Mnajifeel aje? Anyway guys, mi niko poa na washukuru sana kwa love na support. For those who are not following me on Instagram, please go follow @WangeshiSabrina. @WangeshiSabrina. I have my page on Facebook, Dolce Sabrina Wangeci. Na kwa wale hamja subscribe, please subscribe. Subscribe, wekeni notification bell on kwa sababu it's about to get hot. Yaani saa hii tunachemsha mambo, tunachemsha mambo, mambo ya kujikoni. Bado kuyapika tu, bado yaive, unga bado uumuke ama vipi? Unga tushautia hamira, bado uumuke sasa. Sasa jamanini, na kwa wale wenye kumtunza kungwi pia asanteni sana jamanini. Wenye kutaka namba zangu, namba zangu mzifanyeje? Namba zangu ndo hizo hapo chini. Tuzeni via M-Pesa, mkiwa mwataka kutumia till number pia tuzeni, support the content. Ikiwa bamba sana pigeni nduru, ikiwa bamba sana tumeni M-Pesa ama vipi? Sasa jamanini, leo kuna jambo nataka kuliongelelea. Sawa? Jambo lenyewe ni kuhusiana na watu wenye kusafiri na kuacha wake zao nyuma, ama watu wenye kusafiri na kuacha waume zao nyuma. Najua tushaongelea sekta ingine ya kukoniwa na hawa watu tunaowaacha nyuma, ama kutumiwa vibaya na hawa watu ambao tunaowaacha nyuma, lakini leo nataka tuicover the same issue but on a different angle, kupitia angle lingine tofauti. Sawa, kivipi? Nasikia ati inasemekana ukienda kazi, ukisafiri nje kwenda kazi, ukimwacha mkeo, tuseme ni Kenya, ni Tanzania, ni wapi, ni Uganda, ni wapi, kokote kule, yani wewe uwe ni mtu wa safari, kazi zako ni za nje za safari, ushasikia? Ukienda ukimwacha mke wako nyuma, nasikia ati mke wako huku nyuma huwa yuwatoka nje, analambwa nje, anakuliwa nje. Jamani, nilisiwatie wasiwasi. Kama kuliwa iwaliwa mamba mwenye meno yalomjaa tele kwenye mdomo mpaka huku nyuma, naye akashikwa tukamtinda tukamla, itakuwa mke. Kama mke ni wakuliwa, ataliwa tu, licha kuwa uko safari. Hata ukiwa ndani ya nyumba, mke akitaka kuliwa ataliwa. Utamzuilia vipi mke asiliwe? Utamchunga? Ha, ungakesha kisimani na maji bado tutayateka. Mpo? Kwa hivyo isiwe issue, usijitie wasiwasi, usijitie roho dukuduku. Maanake nasikia watu wanaambiwa hivi sasa mpaka na mashehe ati oh, nyi wenye kusafiri nje mujue huku nyuma mwaacha wake zenu wanahisia, wana nini, wana nini, wana nini. Waambieni calm down, take your time. Kabla mtuambie mambo kama hayo, jamanini, bwana shehe utakuja nilishia mke wangu. Ah, nitakaa mtaani nimlinde mke wangu, nitakaa kibarazani haswa nje ya nyumba nimlinde kila siku. Na akitaka kukitoa mke atakitoa kwa dirishani. Utakaa mlangoni barazani umlinde mke, lakini akitaka kukitoa atakitoa na dirishani. Mshasikia? Kwa hivyo isiwe ati issue ndo utakaa. Waulizeni bwana shehe, nikishakaa nyumbani nalinda mke kwa kuwa anahisia sana mke huyo, utatuletea bandali za unga, utatuletea kilo ya mtee, hatoeta. Hatofanya nini? Hatoeta mtee, hatoeta unga. Itabakia umesemwa mke utakatalaka kwa kuwa mume ameshindwa kumwangalia, mume ameshindwa kumlisha. Mume akienda kufanya kazi, akienda kutafuta kazi, kujituma, oi, kwa mke anahisia, atavumilia iye miaka 2, miaka 3, atavumilia iye na avumilie. Kwani alipokuwa kwao alikuwa akisuguliwa na nani? Si alikuwa nkaa? Riri riri. Mke akiwa kwao pia si ukaa akavumilia? Ama mke akiwa kwao uliwa na nani? Na babake ama na mamake ama na nduze. Kwa hivyo wasiwatie wasiwasi hawa mashehe. Kweli wanawake tuna hisia, sijasema kwamba wanawake hatuna hisia. Sasa mimi hapa kungwi.com nimekuja na masuluhisho, nimekuja mimi.com kuwapa suluhisho. Mimi si wa kuambia kuwatia dukuduku la moyo kisha niwawate katikati. Mimi nikija kuongea na nyinyi naja kama nimewapa suluhisho. Naongelelea problem alafu natoa solution, wazungu wanavyosema, ama vipi? Kwa hivyo jamanini, nisikizeni vizuri. Kama mke mwakuliwa ataliwa tu, hata ulinde Hata utie sengenge la shoti kwenye ukuta, akitaka kuliwa mwanamke. Sisi wanawake tuna akili ndefu sana kuliko wanaume. Tukiamua kuyafanya tutayafanya tena, na tukiyafanya sisi hatutawahi kushikwa, eh? Kipuli changu kinitoka kwa kuongea mambo ya watu. Umbea wataka nafasi. Mshasikia? Mwanamke akitaka kuliwa, akitaka kuiba, mwanamke ataiba. Ulinde baba wewe, weka paka bunduki, weka paka GSU, weka paka nani. Mwanamke akitaka kuliwa ataliwa. Mwanamke ni heshima yake. Mwanamke ni kutaka kwake. Na msione mwanamke akitulia basi ukamdharau, lijinga hili litaenda wapi? Ha, mwanamke akiamua yuatia gia, my friend. Yuazitia gia kwa pamoja, hati gia moja moja tita kisha abadilishe ta. Mwanamke yuaruka kuanzia parking mpaka gia 5. Hangojei, hatulizi boli mwanamke. Mshasikia? Kwa hivyo wanaume msijione wajanja. Mwanamke ni umtulize tu, umridhishe, umpumbaze basi. Lakini ukianza kumuonesha sijui chukuchuku sijui nini nini, mwanamke ataliwa, uwe nyumbani, uwe wapi, uwe safarini. Weza pata mwanamke ametulia, mume uko safarini na mwanamke akatulia kisawasawa. Naweza ukapata mume uko hapo hapo kibarazani, hamtimizi mke. Kwa nini mke asitoke nje? Kwa nini mke asikata asiende kutafuta mazuri nje? Mume uko hapo hapo, mume hajifai kitu, hajifai maguu, pengine nkuka kibarazani tu, pengine nkunwa kuvuta bangi, pengine nkula marungi, hana vezalo, hana jualo mume. Ushasikia? Kwa hivyo jamanini, musikuwe pressured kaka zanguni. Wacheni leo mimi naongea na kaka zangu. Musikuwe pressured na watu wazima ambao sawa, pengine wajua mtu kujua dini sio ndo kujua kila kitu. Wangapi wajua dini na hawajui, hawana tabia, hawana mila, hawana desturi, wako tu. Mshasikia? Kwa hivyo isiwatie issue. Mimi hii issue nimeambiwa na kaka zangu kama wanne hivi, huwa tuna WhatsApp call hapo tukizungumza, tukicheka, wako nje wanafanya kazi. Wananiambia, Sabrina, umeona shehe fulani alivyosema? Asema sisi tunaofanya kazi nje wake zetu waliwa. Anawala ni yeye, inamhusu. Inamhusu huyo bwana shehe, anawala hao wake zao ni yeye. Kama yeye wala atuambie tujue, lakini si yeye. Kwa hivyo ana uhakika gani? Mwanamke akitaka kuliwa ataliwa tu bwana. Aliwa mamba itakuwa mwanamke. Mwanamke akitaka kuliwa atajipeleka mwenyewe, nile nile, nimekuja nimekuja. Kama swara. Hata swara pia hajipeleki mwenyewe, hukimbia mwanzo akajitafutia maisha yake mpaka akamatwa hapo na simba. Lakini mwanamke akitaka kuliwa ajipeleka mwenyewe, kama samaki na chambo. Samaki ndio hujipeleka mwenyewe kwenye chambo, ama vipi? Wanawake sisi ni watu na akili zetu. Kwa hivyo leo nataka kuongea na kaka zangu. This I am addressing to all the brothers out there working hard, suffering. Jamanini, kufanya kazi nje si mchezo. Kufanya kazi nje marabuni mawapi mawapi si mchezo jamanini, ni kazi ngumu. Mafikiria huwa hawatamani nyumbani. Kisha to make it worse, mnaenda mnakaa mnaongea kitu kama hiyo, mtu mzima na akili yako na dini badala unajua. Kisha nyinyi ndo mnakaa pia baadaye mnaanza kuongea, oh, vijana wetu hawawezi kazi, vijana wetu nko kama barazani kupiga watu ngeta. Kwa nini wasipige watu ngeta? Vijana wakijamulia wataka kwenda nje kufanya kazi, mnaanza kuwalaghai kwenye vikao, kwenye madarasa, kwenye nini, oh, mumeenda nje kufanya kazi, wake zenu wanaliwa. Wafanye nini vijana hawa? Watafute waume wawaoe ama wafanyeje? Hebu tuambieni nyinyi wafanyeje? Yaani leo nimekuja kusupport wahuni wangu wote wanaofanya kazi nje. Jamanini, be strong, keep strong. Huyo mke we chuma baba. Mke akiamua analiwa, mwache aliwe, chuma baba. Ukija wake kibao tuko tutaoleka, shida iko wapi? Wake ni wengi, tutaoleka, shida iko wapi? Acheni kulaghai vijana. Vijana wakijikakamua, wakijikaza, wameenda kufanya kazi, wanaona kwenye mitandao madarasa yanayoendelea huku kwetu. Oh, Wavulana wameenda kufanya kazi miaka sijui mingapi, wake zao tuwaona vichochoroni na wanaume wengine, mwawatia presha watoto wa kiume huko, kazi wangu hawafanyi tena, kama nkubeba mizigo bwao wameangusha mizigo ya watu, wameavunja, wamekatwa mishahara miezi miwili. Yaani mnawatia presha, waacheni vijana wafanye kazi. Mwanamke kama nkuliwa ataliwa tu, mwanamke kuliwa ataliwa hata wakiwa wako hapa. Mwanzo mwanamke kuliwa zaidi ataliwa wakati mume yuko hapa, hana kazi, kuangaliana, kutoleana mato, hawaelewani, hawasikilizani, ndo pale mwanamke huenda akaliwa. Lakini mwanamke sana sana akijua mume wangu yuko nje yuwafanya kazi, yuanitumia, wenyewe twapigiana simu, kama ni waha kazi mpanda twamalizana kwenye simu. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Mwanamke hawezi kwenda kuliwa akijua mwanamume wangu yuwafanya kazi, yuhangaika, yuanitumia pesa, simu nikitaka yuanipigia. Sasa mabrother men, wacheni niwape solution, sawa? Kwa wale wenye wake mmewawacha manyumbani, nyi mko nje, mna struggle, mna suffer, mnapiga kazi ili muangalie familia, ili muangalie bibi, muangalie watoto, muangalie wazazi. Msiwe na waka, wachaneni. Unajua si kila mwenye akili anachokisema ni cha sawa jamanini. Hata mtu mzima ukosa saa zingine tukamrekebisha, ama vipi? Hata mtu mzima ukosa na tukamrekebisha. Kwa hivyo isiwe issue ati kwa kuwa ni mtu mzima ameisema, kwa kuwa ni mtu wa dini ameisema, basi ndo tutaitia moyoni. Haya, tieni moyoni basi murudi, yatieni moyoni murudi, tuje tuangaliane sura. Tutafanya nini? Musiatie moyoni. Watu wazima wengine si wakuzima, wengine ni wakuwasha, wengine mtu mzima amekula miaka, amekula chumvi, lakini pengine miaka ya mbwa. Wajua miaka ya mbwa, mwaka mmoja wetu ni miaka sijui 20 ya mbwa. Kwa hivyo hana experience, hana ujuzi. Miaka yao mengine hauwezi kufananisha na miaka ya binadamu wa kawaida. Wamekula chumvi ya kazi ya bure watu wengine. Kwa hivyo si ati mtu mzima amesema jambo mlitie rohoni, hapana. Nyie endeleeni kupiga kazi. Mkiacha kazi watawasaidia kweli? Mtafanyiwa mchango kweli msaidiwe? Kuna mtu fulani na mke wake wako kwenye nyumba hawana chakula, ngojeni tuwatilie hichi chakula ration tuwapelekee. Mshawahi kusikia kitu kama hicho nyinyi? Hakuna, hakuna. Kuna mtu fulani na wanawe wateseka, waishi hapo kama wapi, kama Majengo, kama Shela, tumtilieni chakula basi tumpelekee. Hakuna. Baba, mizigo yako ni yako, lakini binadamu wakati wa kuangushana, wakati wa kuumizana, tuko pamoja, tuko pamoja. Kuangushana ndo tulichojaliwa nacho. Kwa hivyo ndugu zangu ni vijana, mabradha zangu, nawaambia, umeacha mke wako nyumbani, wewe unafanya kazi nje, mtasaidiana vipi? Yule mwanamke mpumbaze saa zingine. Saa hii teknoloji iko mbele. Teknoloji iko wapi? Teknoloji iko mbele, mambo yako mbele. Tuna simu smartphones, eh? Tuna malaptop, tuna ma-iPad. Wake zetu, najua mabibi nyumbani lazima mko na smartphone. Msiseme ati mnateseka, bwana kwa Arabuni anafanya kazi unateseka. Unateseka na nini? Uko na smartphone, mpigie bwanako saa zingine, eh? Piga simu, odesha vinetineti vilingerie, vaa lingerie yako freshi, jipambe makeup yako, eh? Video call bwanako. Saa hii si kama kitambo ati sijui ilikuwa ni mambo ya Skype peke yake. Saa hii tuko na WhatsApp, tuko na nini, tuko na nini, maimo hizo, yani mambo ya video chatting kibao. Piga video call yako, mpigie bwanako video call. Umevaa sexy lingerie yako, watoto washalala, mpigie bwanako video call. Sikuwajua bwanako yuko off, mpigie video call. Put on your sexy lingerie, eh? Do your makeup. Look good for him, eh? Unajua, mfanyie mashamra shamra kitandani, nini nini. Kama nkiuno kukidengua dengua kitandani, seti simu mahali pazuri. Mfanyie mambo. Mtumie bwanako sexy pics. Na wewe bwana pia, you can have phone sex bwana. Eh? Najua kuna wengine watakuja hapa waseme, wafundisha watu tabia mbaya. Kalaleni huko, mkashute, mkojoe, mulale.
Riri riri. Ha! Ndio mimi hapa mama lenu, niliwaambia sahi kungwi niko uwanjani. Kungwi niko uwanjani, makadhi watasononeka sana, watatafuta sana makadhi 500 500 za talaka, za cheti cha talaka hawatozipata. Sasa wamekuwa waambia watu, oh, mke atawake nyuma, wake wataliwa na waliwe, wanakuliwa vo na waliwe mpaka wamalizwe mifupa na mifupa pia wasirudi nao. Kwani mtu akienda kuliwa hicho kikumo ukiata huko si atarudi nacho? Haina makombo hiyo babu, eh? Na ilive. My kings, don't lose focus because of a pussy. A pussy that you married, a pussy that you paid for. It was dowry, ulilipia mahari bwana. Ulicheza harusi. Ukitaka unafanya kazi na unakuja unachukua ingine, iko wapi shida? Mtu akiamua yuenda kuliwa, naende akaliwe. My king, achaneni nao wakaliwe. Don't lose focus bwana. Fanyeni kazi, don't lose focus. Mtu akitaka kwenda kuliwa, mwacheni akaliwe. Akaliwe. Mkirudi mkisikia sijui nani nani alikuwa ameliwa, amefanywaje, amefanywaje, umesikia vya habari habari, umemconfuse, umemnini yo, umemconfuse, umemface mke, umemuuliza mke hana tena cha kudinai, amekubali. Umeamua kumsamehe, msamehe. It is good kumsamehe. Lakini when you have money you can always have another woman, another wife. Make sense, logic. Mletee mwenzake. Mletee mwenzake ashike adabu. Si aliamua kwenda kuliwa na akaliwe sana. Mletee mwenzake, msamehe, lakini mletee mwenzake. You're a king, fanya kazi. Mwanamume bila kazi si kitu. Tutakaa vibarazani mpaka lini? Tutaombaomba. Tutakaa tukifata mheshimiwa, mheshimiwa nule marungi, mheshimiwa nifanye hivi mpaka lini? Mpaka lini? Fanya kazi my king, njoo na zako, dengua pesa zako, ndo utajua thamani yako. Mwanamke ameamua kukucheat wewe, uko safarini, uko kazi, to hell. Umeamua umemsamehe sababu ya watoto, mnataka familia, msamehe, well and good. Roho yako wewe my king, my brother. You are a king. You are a king. I'm a woman. Yani mbona kufanya kitu kama hicho? Wewe umeenda kuhustle, wewe umeenda kuteseka, ufanye kazi, umwangalie na watoto. Anaamua anaenda kuliwa kwa sababu ya tamaa ya kitu cha dakika 3, kitu cha dakika 5. Kwa sababu huwa hata mtu ukienda kucheat ni kitu ya dakika. Una ruin everything for something for, yani ita last for a few minutes. For what reason? Musikubali. Na ikibidi sana ukirudi chukua mwingine tena, chukua mwingine white white, eh? Tuko hapa ma white white kidogo, hata kama si white vile, maji ya kunde, maji ya kunde, chokolata moka. Chukua mwingine, mwambie kama vipi, nimeleta mwingine ndo municheat vizuri, ama vipi? Usikubali. Kuna mambo mingi unaweza mtoa mke wako waka japokuwa yuko mbali, eh? Siri zingine, ingieni kwenye online stores, nunueni sex toys. Si mbaya, you're trying to keep your marriage. Divorce rates are very high. Talaka zimekuwa nyingi sana, watu kuachana yamekuwa mengi sana. Sababu ya nini? Tamaa ya dakika 5. Tamaa ya dakika 5. Muna throw away miaka 5 mmeishi pamoja, miaka 10 mmeishi pamoja, sababu ya tamaa ya dakika 5. For what reason? Nunueni sex toys. Video chat your wife, call your wife kwa video, mpigie, mwambie baby, watoto washalala, baby hapo ashavaa lingerie, muoneshe mume wako lingerie, nimenunua hii mume wangu, japokuwa uko mbali, lakini leo nimekuvalia wewe kwenye simu. Eh? Sex toys. Mume wako kule yuko na Vaseline yake apiga mpunyeto, wewe huku uko na dildo. Mwafanya mwafanya mpaka mwamalizana. Japo it's not the same, but muhimu ni nini? Kushusha. Muhimu ni kukam. Na trust me you, ukishakam fikra zote za kijinga huwa zinatoka. Ndo pale mimi I want to tell men, hata wanaume wale mnaofikiria kwenda kucheat, before you go on that date, before you dress up and go meet that woman, before you take your phone and start chatting up a woman that you're planning to go and cheat With utupe a whole nice life for 5 years, for 10 years, just because of something that will last maybe 2 hours, because you'll go for a date, then you'll go fuck for 5 minutes, and that's it. So before you go through all that, tell the devil that's talking to you in your head, mwambie, "Hey, ngoja kidogo, chukua Vaseline yako, chukua lotion yako, masturbate." Trust me, ukisha come, you won't make stupid decisions. Once you come, you never make a stupid decision. Trust me and try it. Kwa sababu ukiwa na nyege, that is when unajua na akili zote mbovu mbovu, kila mabaya yanakujia kwenye kichwa, sababu una nyege, you're hyper. Na wakati ushaenda ushafanya lile tendo la kucheat, la kumwendea mwenzako kinyume, huo uko na feeling ingine mbaya sana, uko na guilt fulani inakukula ndani yako. For what reason? Na wakati ungekaa tu kwa nyumba na umasturbate, trust me, hata hiyo message haungetuma. Message yenyewe haungeituma kumtafuta mtu, kumuuliza mtu, "Oh, uko wapi, uko wapi?" Haungetuma hiyo message. So guys, before we decide to go and cheat, before we decide to do this and this, make sure masturbate, make yourself calm. Eh? Make yourself what? Make yourself calm. Jifanye ushushe hizo fikra mbovu zitakutoka. It's not worth losing things zenye mume create, zenye mumejijengea for all this time for no reason. Why? There is no reason for that. Shusha uone fikra zote mbaya zitahepa, fikra zote mbaya zitakuacha. So guys ambao mko nje, try surprise your woman with a sex toy. Kuna online stores ambazo tuko nazo Kenya. Kwa wale ambao mko Arabuni, saa hii tuko na online stores. Mwodeshe mke wako kitu, afikishiwe kwa nyumba, ashangae, "Ah babe, nimepata gift, nimepata delivery." Akifungua hivi maybe ni sex toys. Wakati mko free, mwajisikia mko na manyege mingi, mpigie bwanako. Wewe mwanamke ambao umeachwa nyumbani, bwana anafanya kazi, mpigie bwanako, mwambie, "Babe, vipi leo usiku, can we talk? I have a surprise for you." Mvalie, yani you can do sexy things with your husband on the phone. He's your husband. Si kwamba ati ni mtu ni wera wako, kesho atachukua nude azivujishe kwingine. No, huyu ni bwanako, huyu ni mtu ya kupenda, ya kuheshimu. So haezi kuchukua kama video yako ashare. Hata kama you're not comfortable with video, do a video call. Do a video call. Talk to a guy, talk to your husband, mfanyie usexy, make each other come through the phone. Na huyo kishetani, hicho kishetani cha kuvuruga ndoa, cha kuharibu ndoa, cha kufanya watu watoke nje ya ndoa, kataondoka. Trust me, once you come, ako kashetani hakana tena use na wewe, kwa sababu ushamwaga tamaa zako zote, ushazimwaga, hana kazi tena na wewe. So guys, yangu ni hayo leo. Kwa wale mko nje, msibabaishwe ati mke ataliwa, mwacheni aliwe. Na pia msibabaike ati sijui nini nini, kuna solutions nyingi. Make your woman come. Hata kama ni kila siku unajisikia kumvideo call, video call ni wako, mfanye akam kila siku mpaka umchokeshe. Tena make sure akama kuonyeshe come kwa kamera, akuonyeshe minato hii, ushasikia? Si ajifanye hapo afeka ugazi mkumbe hata hajashusha ndo ende akaliwe nje. Mfanye lazima ashushe kwenye simu, akuonyeshe mishusho hii baby, eh? Mwanamke akishachoka hawezi kwenda tafuta mtu mwingine amsugue amkune. Mwanamke akishakam hawezi kwenda kutafuta mwingine amsugue. So guys, yangu ni hayo kwa leo. Kama mmependa sana solution yangu na kama mmependa sana maneno yangu niliowaambia, subscribe, share the link, eh? Tunza Kungwi, M-Pesa namba hiyo hapo chini. Subscribe, like, comment, share the link. Mtunze Kungwi, namba hiyo hapo. Ukitaka kutumia till number hiyo hapo, eh? Wale hawajanifollow kwa Instagram @WangeshiSabrina. Wale wata like page yangu pia kwa Facebook, Dolce Sabrina Wangechi. I love you guys so much. Nawapenda sana sana sana.